Pasina shaka umeshuhudia kile ambacho Young Africans wamekifanya pale kwenye jiji la Uyo, taifa la Nigeria, kwenye dimba la Godswill Akpabio. Rekodi imeandikwa tena 2-0, Rivers United wakilala chali. Lengo hapa ni kupata tathmini ya kinifu yenye ubora na weledi wa kimataifa. Sio mwingine, anazungumza na Godlisten Muro kutoka Azam TV. Tuna mengi tunaweza kuzungumza hapa juu ya mchezo huo husika, kwa namna ambacho kimetokea pale kwenye taifa la Nigeria. Young Africans walikuwa bora wapi kiufundi kwa tathmini ambayo tunaweza kuitaja kama ni ya jicho la tatu. Mimi ni Hussein Mchomvu, nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, pasi na kuwasahau KFS Security. Niko na Albert Mringo, mwana michezo, karibu tuzungumze mengi sana. Kakali yako
E bwana, Mungu anabariki.
kwema,
Tuko salama kabisa, mzee wangu Diego Armando.
harakati zinaendelea na sikukuu hii
Mungu anajalia sana. Tunaenda vizuri. Yeah, of course Idi Pili na Idi Pili imekamilika vizuri zaidi. Idi Mosi kwa Tanzania pilau lililika vizuri. Ile la usiku lakini. Kwa sababu mchana walishalila wakaenda kwa Mkapa, la usiku likamezeka. Lakini of course la Idi Pili leo na vinywaji.
limemezeka pia la usiku huu,
Of course la leo limemezeka vizuri sana kwa sababu unaona ushindi mzuri sana wa Young Africans. Nafikiri kwa wale ambao walikuwa na mashaka namna ambavyo ranking za ligi ambazo zilitoka kipindi kile kupitia IFFHS, kwa maana ile International Federation of Football History and Statistics, nafikiri watakuwa wanaelewa sasa nini ambacho kilikuwa kinapimwa pale, ubora wa ligi unachangiwa na vitu gani. Nafikiri the best ulichokiona katika weekend hii mpaka mchezo huu wa leo, nafikiri ni majibu tosha kwa wale ambao wana mashaka bado ligi yetu, kwa maana ubora wa vilabu at least vinavyowakilisha ligi yetu vinapanda ngazi kwa kiwango gani. Nafikiri imekuwa ni siku bora sana kwa mashabiki wa soka. Ukiwa mnazi wa timu inaweza ikawa kwa upande mwingine sio siku bora kwao, lakini ukiwa ni mnazi wa football kama mimi nilivyo, kama wewe Diego, ukiwa mnazi wa football I think lazima tu enjoy hichi ambacho kimeendelea kutokea.
una enjoy.
Na
Kiufundi nataka unipe tathmini hapa. Tumesikia maoni ya watu wengi juu ya kile ambacho kimetokea pale pale Nigeria. Nataka uniambie Godlisten, umemuona Nabi watu wa namna gani leo? Kipindi ambacho tunapata lineup, kila mtu alikuwa na maswali mengi, mbona kama wakabaji ni wengi? Nini ambacho mwalimu Nabi anakwenda kukifanya? Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mapema akafanya mabadiliko ambayo hata mimi binafsi wakati natazama mchezo yalinishangaza. Wewe umemuona Nabi wa namna gani leo?
nafikiri binafsi mimi nimekuwa ni shabiki mzuri na ni mfuasi namba moja wa coach Nasreddine Nabi. Unajua once tuliwahi kuzungumza kasema unapoona kwenye ligi yako kuna makocha wanakuja na daraja tofauti, wanaleta evolution kwa maana mabadiliko ya kimbinu, unatazama kama mfuasi wa soka unafurahia. Nafikiri ni makocha ambao wa kuendelea kuang'ang'ania kwenye ligi zetu. Tunaona makocha akina Nabi, akina Robertinho, the way wanavyofanya kazi zao. Ya, kuna kitu ambacho tunajifunza, lakini pia makocha wetu wazawa wana learn nini ambacho wanajifunza kwenye hawa makocha. Kwanza kikubwa ni misimamo. Namna ambavyo kocha anakuwa na msimamo dhidi ya kikosi chake, heshima inakuwa kubwa, discipline ya players katika aina yoyote ya mfumo inakuwa the best, na kila mchezaji anajihisi ni part ya kutekeleza mfumo wa mwalimu bila kujalisha alilala usiku bila kufahamu kwamba ataanza kwenye kikosi ama hataanza. Kwa hiyo sikushangazwa sana, lakini labda kwa faida tu ya mtazamaji wa Mpenja TV ni kwamba kiufundi, kimbinu pamoja na masuala yote ya utendaji kwenye benchi la ufundi ya Yanga, nafikiri eneo la namna ambavyo walifanya coordination yao, uratibu wa position mbalimbali ndani ya uwanja ambao umeziona katika siku hii ya leo, timu ilikwenda katika mpango wa mwalimu wa kuhakikisha kwanza wanaweza kuicontain Rivers katika kipindi cha kwanza, kuhakikisha wanafahamu mazingira ya Rivers tunaokutana nao raundi hii, baada ya kuwa wametufunga raundi iliyopita kukiwa na sababu za baadhi ya wachezaji kukosekana kulingana na taratibu mbalimbali za CAF. And this time tunakwenda na jeshi hili, sio kwamba tunajiamini kwa kiwango hicho, lakini tunapaswa kuistudy timu ya Rivers katika first half, wako bora vipi, maeneo gani wana madhaifu. Nafikiri ndio maana kipindi cha kwanza walianza na mfumo wa 3-5-2 kwa maana Young Africans. Defenders wakati watatu iliashiria kwamba timu inakuwa na relaxation wakati wa kujilinda, inakuwa ina utulivu wa kiakili. Job Mwamnyeto na Baka wote wako katika standard bora zaidi kwa nyakati hizi. Nafikiri ni msimu ambao kila mmoja anafurahia maisha yake ndani ya club. Lakini kuwa na viungo watano Hawa viungo watano waligawanyika katika makundi mawili. Kuna viungo halisi ambao walikuwa ndani ya uwanja, kwa maana katikati ya uwanja. Hapa alikuwa ni Faridi Musa, alikuwa Mudathiri Yahaya pamoja na Aziz Ki ambao unaongelea Mudathiri Yahaya, Bangala pamoja na Faridi Musa. Aziz Ki akawa anamcompliment Mayele, ikawa inatengenezwa timu ya washambuliaji wawili mbele. Lakini at the same time kwenye flanks, wingbacks walianza Juma Shaban pamoja na Lomalisa. Hawa ndio watu ambao walitakiwa waipush zaidi timu kwenda mbele, at the same time wageuke kuwa defenders wakati timu inaokoa. Kwa hiyo ilionyesha at least Yanga wanaubana uwanja ndani ya uwanja, kwa maana eneo la katikati ya uwanja. Zile njia zinazopita katikati ya uwanja, uwanja una zoni kubwa tano vertically, yani ukiwa unatoka golini kwenda golini zoni ziko tano. Kuna wide spaces kwa maana ziko mbili upande wa flanks na mafullbacks wanazocheza kulia na kushoto, lakini kuna half spaces, nafasi nusu ambazo hapa ni nafasi inayokuwepo katikati ya beki wa kati na beki wa pembeni, beki wa kati na beki wa pembeni. Lakini kuna middle space ambayo hiyo ni nafasi ambayo inatumika zaidi eneo la katikati. Kwa Young Africans, kwa kuwa na watu wengi ndani ya eneo la katikati, iliashiria kwanza wamezifunga half space, kwa maana nafasi ya beki wa kati na beki wa pembeni, viungo walikuwa wanazifunga zile njia, lakini at the same time ndani ya uwanja, kwa maana middle space, ile nafasi ya katikati kabisa, kwa maana ukitoka goli mpaka goli, kwa uono huo, kwa maana vision ya goli to goal, kwenye hiyo frame hapo, kwenye hiyo nafasi pia ilikuwa ngumu, na ndio maana mpaka first half tunakwenda kwenye half time ilikuwa tayari Yanga wameblock mashuti manne kati ya mashuti saba na matatu yakiwa ni off target kwa Rivers. Kwa hiyo mashuti saba ambao Rivers walipiga kwa Yanga, manne walikuwa wameyablock Yanga. Maana ya kublock ni nini? Hakukuwa na vichochoro, hakukuwa na corridor kwa mipira kumfikia Djigui Diarra. Ndiyo faida unayoiongelea sasa, kuwa na defenders watatu wakati. Maana yake unakuwa na spare man. Spare man ni yule mtu wa ziada. Kwa sababu tushazoea timu nyingi sana zina defend na watu wanne. Kati ya watu wanne mabeki wakati wanakuwa wawili. Sasa unapokuwa na mabeki wakati watatu, unakuwa na spare man, unakuwa na mtu wa ziada anayeongeza nguvu wakati wa kujilinda. Kwa hiyo nafikiri hicho ndicho kilikuwa bora. Lakini second half, kitu pekee ambacho nilikiona kilikuja kuongeza nguvu. Kipindi cha kwanza ulimuona Mayele alipata wakati mgumu sana kufikishiwa mipira. Aziz Ki kidogo yuko slow, sio mchezaji mwenye spidi sana, lakini amebarikiwa kuwa na maamuzi yenye ufanisi 100%. Anakuwa na efficiency nzuri sana akiwa na mpira mguuni. Na kuna moment alipata nafasi nzuri sana ndani ya box la Rivers, lakini bahati mbaya hakuwa na speed hiyo ya kufanya reaction zake haraka. Of course walifanikiwa kuondoa hatari, lakini second half hata mimi nilishtushwa, nilikuwa surprised na Nabi kumtoa Juma Shaban na Lomalisa, ambao hakuna mshabiki wa Yanga angeweza kuamini second half angetolewa mapema tena kabla hata kipindi cha pili hakijaanza. Washabiki 100 nafikiri 98 mpaka 97 wangeweza wasiamini nini ambacho kinatokea, lakini Nabi niliona mpango kazi wa kumtoa unaongelea Faridi Musa, Juma Shaban pamoja na Lomalisa, unamuingiza Kibwana Shomari, unamuingiza Moloko na Tuisila. Kibwana anarudi kwenye upande wa Lomalisa kwenda kuongeza nguvu ya kujilinda, kwa maana usipande, usivuke mstari wa katikati. The same Job akaondolewa ndani kupelekwa kulia, ambapo at the same time Yanga ilikuwa ikijipanga kwa 4-4-2, lakini wakati timu inajilinda Job bado alikuwa anafinya ndani, wanakuwa bado walinzi ni watatu. Kwa lakini the best hapo unachokiangalia ni nini? Kibwana Shomari na Job msipande, muishie katika halfway line, mstari wa katikati, kwa sababu tayari nina mtaji wa Tuisila na Jesus Ducapel Moloko ambaye wataweza kuitoa timu kuanzia mstari wa katikati kuelekea kwenye zoni zile za wapinzani, kwa maana kwenye final third, ile theluthi ya mwisho. Na ndicho alichokifanya kwa kuingia kwa Tuisila na Moloko kulisababisha Yanga sasa isishrinki, isisinyae sana ndani ya uwanja, iutanue uwanja, waka expand. Maana yake wakatanua yale mapana ya timu, dimensions ama vipimo vya timu vikawa vimetanuliwa kwenda pembeni. Unapoitanua timu pembeni, utasababisha defenders wa Rivers, defenders wa mpinzani yoyote kutoka kwenda kublock kule pembeni. Kwa anapotoka kwenda kublock, kutegemea nafasi inayokuwepo kati ya defender aliyekwenda kublock kwenye wings kwa Moloko na Tuisila na defender wake wakati, watatengeneza korido nzuri. Goli la kwanza Mwamnyeto, pasi aliyopiga ni through ball, ni breaking line pass, pasi ambayo imevunja vunja mstari.
Watu wa mtaani tunaita pasi ya ndani.
Pasi ya ndani ni result ya nini? Uchochoro ulikuwepo. Aziz Ki alikuwa karibu na midfielder wa Rivers ambao alikuwa na mark Aziz Ki. Sasa anawaza ni mark Aziz Ki na kuna Moloko ambaye shot ya kamera haikuweza kumuonyesha kwa sababu alikuwa wide sana, hakuweza hata kuonekana.
Kwa Mwamnyeto kuna wakati pia lazima tufike wakati tusifie pia na wachezaji wetu wa ndani. Ni akili nyingi sana kuona space kama ile. At the same time una dribble. Unajua wachezaji ambao hawajakuwa katika misingi halisi ya football. Kwenye grassroots soka la vijana, hasa hasa soka la watoto, wanafundishwa unapokuwa na mpira chini, akili ndiyo injini ya mwili wako. Fungua macho yako, mpira ukiwa chini. Na ndio maana wenzetu Europe, mpira unapokuwa mguuni, hana haja ya kuangalia uko salama ama vipi. Anajua mguu wangu unafahamu zoni yake, mpira ukae wapi. Fungua macho. Nafikiri Mwamnyeto amefanya principle the best kabisa kwenye grassroots. Fungua macho unapo dribble mpira. Amefungua kaona Mayele anatafsiri position yake kwa usahihi, anatoka nyuma ya defender, anakuja kuomba nafasi, katoa option. Mayele, Mwamnyeto kaweka pasi ambayo ilikuwa the best, lakini clinical finishing unahitaji mshambuliaji ambao kwenye moment nyingi anaweza asionekane uwanjani akaonekana kwenye moment chache. Ndo aina ya strikers kama Mayele amefanya the best thing ambayo unaweza ukazungumza. Goli la pili same applied, wamekamatwa River, wamekwenda kupiga foul, imepatikana free kick, imepigwa free kick, lakini hawafahamu kwamba Young Africans watakapookoa mpira wote wa set piece, iwe ni kona iwe ni free kick, wana watu wawili wenye mwendo, wenye spidi, Moloko na Tuisila, wakifanya transition positively, kwa maana wameumiliki wao mpira, wanakwenda kwenye lango la mpinzani. Tegemea spidi ya Moloko na Tuisila ni kubwa. Kwa hiyo mnapokwenda kushambulia kwa wachezaji wa 8 mpaka 9, tegemea wakivuka mstari wa katikati ni dangerous, na ndicho kilichotokea. Moloko kawini mpira, kafanya runs nzuri, aligundua kuweza kupiga pasi ya moja kwa moja kutokea chini isingekuwa accurate, isingekuwa sahihi, kwa sababu kwenye timu inayofanya counter attack mambo makubwa matatu ni ya muhimu. Jambo la kwanza, mnapotoka, either mpira utue kwa mtu mwenye uwezo wa kupiga pasi sahihi ili mpira usipotee kwenye spidi yenu. Jambo la pili, mnashindwa kuwa na mtu wa kupiga long ball kwenye counter attack, muwe na mtu mwenye uwezo wa kufanya dribbling sahihi, ambao ndo Moloko alichofanya. Lakini kwenye counter attack, jambo la mwisho, execution. Muwe na uwezo sasa wa kuzitafsiri zile nafasi na kuzigeuza kuwa madhara kwa mpinzani. Ndicho kilichotokea. Moloko kakimbia, kaupiga mpira kwa Mayele. Mayele alikuwa kwenye good position na hakutaka kukaa na mpira sekunde 3 mpaka 4. Umepigwa mpira upande wa kulia ambapo walikuwa advantage ya wachezaji wa Yanga wawili kucheza mpira, Moloko pamoja na Mwamnyeto. Lakini Moloko kwa utulivu aliuacha mpira kwa Mwamnyeto. Mwamnyeto siku ilikuwa nzuri zaidi kwake, pasi yake nzuri, Mayele katika position nzuri. Nafikiri imekuwa ni setup ambayo ilikuwa the best. Lakini unachokiona hapa kwenye mbinu ni nini? Nimeicontain Rivers first half, nimegundua ina weakness katika maeneo ya wide, maeneo ya pembeni, naenda kuingiza watu wenye silaha maeneo ya pembeni. Napunguza madefender ambao walikuwa wanacheza wingbacks, naweka mawinga asilia, huku chini nabaki na combat ya mabeki ambao watabaki kwenye mstari wa nyuma moja kwa moja. That's the best tactics ambazo unaweza kuziongea kwa kocha Nabi. Kwa hiyo naweza nikasema alichopotea Stanley Eguma, kocha wa Rivers, ni katika eneo ambalo huwa tunazungumza mara kwa mara. Unapoona mechi inachezwa kwenye pitch, elewa kwamba kuna mechi nyingine ngumu sana inachezwa kwenye technical bench. Na ndicho ambacho kimetokea.
Ya mawazo kichwani.
Of course sio mawazo. Yaani unajua mwenzako anapofanya substitution na kuna kocha anatafsiri substitution ya mwenzake anaenda kufanya reaction. My friend, kocha anakuwa ni wa viwango vya tofauti, na ndicho kitu ambacho Nabi anaendelea kuwa the best. Unaongelea mechi hii ya leo, tunaongelea ni mechi takribani ya 9 kuanzia ile wanamfunga Club Africain ambao hapa walitoa bila bila, wanamfunga Club Africain kule 1-0. Hii ni mechi ya 9 ambao Young Africans katika mechi hizo 9 ameshafanikiwa kushinda mechi 3 za ugenini kwa Club Africain Kinshasa, kwa Tupi Sangle Ba Mazembe, lakini leo unaenda kumfunga Rivers pale. Nafikiri sio kitu cha kawaida sana. Nilikuwa nazungumza kwenye build up ya mechi nikasema sio jambo ambalo la kuja just overnight, ndani ya usiku mmoja, ndani ya muda mfupi. Ubora wa Nabi tunaosema namba 1, video analyst, mtafsiri wa video za mechi za wapinzani na timu yake kwa ujumla ni namba 2. Lakini una wachezaji wenye quality kwa sasa, hata kama hawana ile spidi na nguvu waliokuwa nao miaka iliyopita, lakini tayari ni wachezaji wenye utulivu kwenye mechi zenye homa kama hizi. Tunamwongelea Bangala na Lomalisa 2018 wakiwa Association Sportive Vita Club wamecheza finali la Raja wakapoteza. Kwa hiyo ni watu ambao washafika kwenye finali. Tuisila huyo amecheza leo ni bingwa wa kombe hili la shirikisho akiwa na Berkane msimu uliopita. This time unaongelea kina Aucho, kina Diarra. Diarra amecheza finali ya Chani 2020 Mali dhidi ya Morocco. Mali anapoteza, Diarra na Kanuti. Nafikiri kama unakumbuka transfer yao ndo unakumbuka transfer yao, Kanuti anakuja Simba, Diarra anakuja Yanga. Kwa hiyo Kabla hujamgusa Nabi, hujagusa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, gusa pia level ya experience ambayo imeingia ndani ya timu. Na ndio hichi ambacho timu nyingi zimekuwa zikituwini. Unakuta ndani ya timu kuna players vijana wengi wenye damu changa miaka 20 mpaka 25, 26, lakini huwezi ukakosa wachezaji wa miaka 30, 31 ambao wana experience ya mashindano makubwa. Uliona hata Wydad wameendelea kufanya vizuri msimu uliopita kwa sababu unakuta Yahya Attiat Allah yuko ndani ya timu, kina Yahya Jabran, of course, sio kina Zogran na kadhalika. Nafikiri ni aina ya nyakati ambazo unasema experience inapoingia ndani ya timu, hata wachezaji ambao bado ni profile yao iko chini, ni wadogo, wanajitafuta kuandika majina yao kwenye historia za mechi kubwa, wana gain experience kutoka kwa big players hawa kina Bangala, unaona kina Djigui Diarra amerejea golini leo. Kulikuwa kuna utulivu mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi baada ya kukosekana mchezo dhidi ya Mazembe. Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina ya timu imefanya reaction nzuri. Kumbuka wametoka kupoteza kwenye dabi ya Kariakoo weekend iliyopita. Kwa hiyo unategemea maturity, ukomavu wa kiakili, wa kisaikolojia kuelekea kwenye mchezo huu, na the best unaweza kufanya ni kunyoosha mikono na kukubali kwamba timu ilikuwa katika kiwango kizuri kimbinu zaidi, kwa sababu ndiyo mechi ya kwanza bwana Diego ambayo Young Africans kuanzia hatua ya makundi anakwenda mpaka full time akiwa chini kwenye possession. Mechi zote zilizo na amepata ushindi.
Na amepata ushindi.
Mechi zote za hatua ya makundi ni mechi mbili tu ambao alikwenda toe to toe, zote za Mazembe. Hapa 50 kwa 50, kule Kinshasa 50 kwa 50. Lakini zilizobaki zote Monastir home and away, Real Bamako home and away, ali hold possession yeye. Kwa hiyo leo kaja na mpango tofauti. Na hapo ndipo tunaposema ile tactical approach, namna ambavyo kocha anakuwa anatazama mpango wa kimbinu unakuwa bora. Hapa ndipo ambapo unaweza kumrate Nabi katika eneo, lakini bado hatujamaliza. Kuna kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza kimeisha cha dakika 90. Kipindi cha pili itakuwa kwa Mkapa. Discipline pekee ambayo inaweza ikatumika kwenye benchi la ufundi, hasa kwenye ile mentality ya players kutoamini kwamba imeisha mpaka ishe. Hicho ndicho ambacho Mwalimu Nabi anapaswa kukiingiza kwenye blood capillaries, mishipa ya damu ya wachezaji, na kufahamu kwamba mechi itaishia kwa Mkapa, filimbi ya mwisho. Sababu umescore bao mbili away, mwenzako anaweza akascore vile vile katika ardhi yako na maisha yakawa yanaanza upya tena. Naam.
Godlisten, hakika nimeshiba vilivyo, tathmini ya kinifu na yenye ubora.
Nakushukuru sana.
Miongoni mwa vitu ambavyo napenda kusikiliza namna ambavyo wanavyo pronounce majina ya wachezaji na timu zao na mataifa.
Nakushukuru sana Diego. Nafikiri ni kila mmoja anaamua kuwa na engo yake ambayo ina usahihi zaidi.
Ile tunaita Club of King.
Club Africain, Clube Desportivo Primeiro de Agosto, Association Sportive Vita Club ni kitu ambacho lazima ukifanye kwa usahihi, kwa sababu ni majina ya watu. Ukikosea inafika wakati kama wanaweza kukuchukulia hatua, wanaweza kama unakosea vitu vya muhimu. Kwa hiyo Association Sportive Vita Club, nafikiri watu wa Faransa club wanaitamka kama club, ni kitu kama hicho.
Eti Vita umehitajaje Vita Club? Sawa, nikushukuru sana kwa wakati wako Godlisten, asante.
Asante sana Diego.
Mwanamichezo huyo ni Godlisten Muro, mchambuzi kutoka Azam TV, tumezungumza naye hapa. Kubwa ilikuwa ni mchezo ambao Young Africans wamepata ushindi wa goli 2-0 pale Nigeria kunako dimba la Godswill Akpabio. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.